We are proceeding with our theme titled, The Mystery and the Power in the Blood of Jesus Christ.
Tunaendelea na maudhui yetu ya nguvu, siri na nguvu iliyomo katika damu ya Yesu.
And first of all, I would like to salute the previous preachers on this series,
Na kwanza napenda niwashukuru na kuwaheshimu wale wanenaji waliotangulia katika somo hili.
beginning with Mama Lilian herself, who initiated this program.
Tukianza na Mama Lilian mwenyewe aliposhirikiana na sisi neno hili.
God bless you so much, Mama.
Mungu akubariki sana mama.
Pastor John, is it John Mugaya? Magaya?
John Magaria, mtumishi wa Mungu John Magaria.
Servant of God, John Magaria.
Mtumishi wa Mungu John Magaria, Mungu akubariki sana.
God bless you so much for a wonderful job in the previous Sunday.
Ulifanya kazi njema sana Jumapili iliyopita.
How many of you were here on the previous Sunday? He spoke about the mystery in the blood of Jesus,
Aliongea kuhusu siri iliyomo katika damu ya Yesu,
its biological and physical and spiritual abilities.
uwezo wake wa kibiolojia, wa kiroho na wa kawaida katika mwili.
He also, generally spoke about the abilities of the blood in physical and biological and spiritual dimension.
Aliongelea uwezo wa damu kiroho, kimwili na kibiolojia.
He said that he quoted Leviticus that the life of a creature is in its blood.
Na aliongelea mambo ya Walawi kwamba uhai wa kiumbe upo katika damu.
Biologically, he spoke about the vital aspect of the blood
Na kibiolojia alisema kwamba uwezo mkuu wa damu
in carrying oxygen, nutrients,
katika kubeba hewa safi ambayo ni oxygen na virutubisho
in sustaining your life.
ili kufanya uhai uweze kuwepo katika mwili.
We also had another preacher on Thursday,
Na Alhamisi tukawa na mhubiri mwingine,
Pastor Albert Monyo.
mtumishi wa Mungu Mchungaji Albert Monyo.
I'm just helping those who are not here
Nataka tuwasaidie wale ambao hawakuwepo katika vipindi hivyo viwili,
in 1 minute, because I'm going to lay my preaching is laid on the previous foundation.
kwa sababu mafundisho yangu yamejengwa juu ya yale mafundisho yaliyopita katika wiki hii na wiki iliyopita.
Pastor Monyo is a good teacher.
Na Mchungaji Monyo ni mwalimu mzuri sana, alitufundisha vizuri sana
He taught us very well. Among a few things out of many,
katika vitu vichache katika vingi alivyofundisha.
he expanded his teaching on showing how the blood is central to life in our bodies.
Alielezea jinsi ambavyo damu ni muhimu kwa maisha yetu katika mwili.
And he said there's no birth without blood.
Na akasema
There's no birth without blood.
hakuna kuzaa pasipo damu kumwagika.
Hallelujah.
Haleluya.
Medically or spiritually.
Kitabibu lakini pia kiroho.
Hallelujah.
Haleluya.
These are the short insights on the previous teaching.
Na haya ni machache katika mengi ya masomo yaliyopita kwa habari ya damu.
Now, let's go to our theme of today.
Twende katika somo letu la leo.
Today, we are going to talk about
Na leo tutazungumzia
the application of the blood of Jesus in our life situation.
kutumia damu ya Yesu katika hali mbalimbali katika maisha yetu.
The application of the blood of Jesus in our life situation.
Kutumia damu ya Yesu katika hali mbalimbali katika maisha yetu ya kila siku.
Thank you. Let's pray.
Tuombe.
Father God, we thank you.
Baba Mungu, tunakushukuru.
We give you glory, praise, and honor.
Tunakupa utukufu, heshima na utukufu na heshima.
From everlasting to everlasting,
Tangu milele hata milele.
there is no God like you.
Hayuko Mungu aliye kama wewe.
You are the God of life.
Wewe ni Mungu wa uzima.
You are the God of salvation.
Wewe ni Mungu wa wokovu.
You are the God of our deliverance.
Wewe ni Mungu wa ukombozi wetu.
You want us to be free.
Unataka tuwe huru.
Free indeed.
Tuwe huru kweli kweli.
Speak to us this morning, O God.
Sema nasi asubuhi yetu, e Bwana.
Cause our spirit to understand your mystery in the blood of Jesus Christ,
Sababisha roho zetu zielewe ile siri iliyomo katika damu ya Yesu, ili tuweze kukua
so that we can grow and advance your vision on earth.
na kukuza maono yako hapa duniani.
In Jesus' mighty name, we pray and believe.
Katika jina lenye uweza la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
There will be a few points that you are going to go through.
Kutakuwa na point chache ambazo tutazipitia.
Let me mention some points so that we expand them.
Ngoja nizitaje alafu tutaziendelea kuzipanua tunapoendelea.
Because in the next service, I'm going to, wherever we are going to end, I will proceed in the next service.
Pale nitakapoishia nitaendelea katika ibada ijayo ya pili.
Our first point, today we are going to learn about
Na pointi yetu ya kwanza tutajifunza kuhusu
the blood functionality in Old Testament.
utendaji kazi wa damu katika Agano la Kale.
Hallelujah. In a very brief way.
Haleluya. Kwa kifupi sana.
And then we are going to talk about,
Na alafu tutazungumzia,
now our second point will be about the blood of Jesus Christ
na pointi yetu ya pili itakuwa ni damu ya Yesu Kristo
in our life situation.
katika maisha yetu ya kila siku au hali mbalimbali.
And the third point
Na pointi yetu ya tatu,
will be how to apply the blood of Jesus in relevant to the Word of God,
jinsi ya kutumia damu ya Yesu sawasawa na neno la Mungu,
and when you should not apply the blood of Jesus.
na ni wakati gani tusitumie damu ya Yesu
The misuse of the blood of Jesus Christ.
au matumizi mabaya ya damu ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you very much. We are going to read the book of Exodus 5.
Tutasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 5.
Because of time, I will ask Pastor Naomi to read the Swahili version.
Kwa sababu ya muda nitasoma
And then I will be explaining as we proceed.
na tutaendelezea kadri tunavyoendelea.
It's a longer passage from 5, from verse 1.
From verse 1.
Yes, when.
Okay. Hata hii ni Kutoka sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Wakasema, Mungu wa Waebrania amekutana nasi, twakuomba tupe ruhusa twende safari ya siku 3 jangwani, tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu, asije akatupiga kwa tauni au kwa upanga. Mfalme wa Misri akawaambia, enyi Musa na Haruni, mbona mnawaachisha watu kazi zao? Enendeni zenu kwa mizigo yenu. Kisha Farao akasema, tazameni, watu wa nchi sasa ni wengi, nanyi mnawapumzisha wasichukue mizigo yao. Na siku ile ile Farao akawaamuru wasimamizi wa watu na wanyapara wao akisema, msiwape watu tena majani ya kufanyia tofali kama mlivyofanya tangu hapo, na waende wakatafute majani wenyewe. Lakini hesabu ya matofali waliokuwa wakiyafanya tokea hapo wawekeeni hiyo hiyo, msiipunguze hata kidogo, kwa maana ni wavivu hao. Kwa hiyo wanapiga kelele wakisema, tupe ruhusa twende kumtolea Mungu wetu dhabihu. Wapeni watu hao kazi nzito zaidi, waitaabikie, wala wasiangalie maneno ya uongo. Hao wasimamizi wa watu na wanyapara wao wakatoka wakasema na watu wakanena, Farao asema hivi, mimi siwapi majani, enendeni wenyewe, jipatieni majani hapo mtakapoyaona, kwa maana kazi yenu haitapunguzwa hata kidogo. Basi hao watu wakatawanyika katika nchi yote ya Misri ili wapate kukusanya matakataka ya mashamba badala ya majani. Wasimamizi wao wakawahimiza wakisema, timizeni kazi yenu, shughuli zenu za kila siku, kama wakati ule majani yalipokuwapo. Na wanyapara wana wa Israeli ambao wasimamizi wa Farao wamewaweka juu yao wakapigwa, wakiambiwa, kwa nini hamkutimiza kazi yenu jana na leo wakufanya matofali kama hapo kwanza? Basi wanyapara wana wa Israeli wakaenda wakamlilia Farao wakisema, mbona umetutenda hivi sisi watumwa wako? Watumwa wako hawapewi majani, nao wanatuambia fanyeni matofali, na tazama watumwa wako wapigwa. Lakini kosa hilo ni la watu wako mwenyewe. Akasema, wavivu ninyi, wavivu! Kwa ajili hii mwasema tupe ruhusa twende kumtolea Bwana dhabihu. Basi enendeni sasa mkafanye kazi, kwa maana hamtapewa majani, na pamoja na hayo mtaleta hesabu ile ile ya matofali.
Now we go to the same Exodus 7 from 14. Exodus 7 from 14. I will read. It said, Then the Lord said to Moses, Pharaoh's heart is hardened. He refused to let people go. Go to Pharaoh in the morning as he is going out to the water, And he stand on the bank of the Nile to meet him. Take in your hand the staff that turned into a serpent, and you shall say to him, the Lord, the God of Hebrews, sent me to you, saying, let my people go, that they may serve me in the wilderness. But so far you have not obeyed. Thus says the Lord, by this you shall know that I am the Lord. Behold, with the staff that is in my hand, I will strike the water that is in the Nile, and it shall turn into blood.
Ni Kutoka sura ya 7 kuanzia mstari wa 14. Bwana akamwambia Musa, moyo wa Farao ni mzito, anakataa kuwapa watu ruhusa waende zao. Mwendee Farao asubuhi. Tazama atoka kwenda majini, nawe simama karibu na ufuo wa mto ili upate kuonana naye. Na ile fimbo iliyogeuzwa kuwa nyoka utaichukua mkononi mwako, nawe umwambie, Bwana Mungu wa Waebrania amenituma nije kwako kusema, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia jangwani. Nawe tazama hujasikia hata sasa. Bwana asema, katika jambo hili utanijua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Tazama nitayapiga haya maji yaliyo mtoni kwa fimbo hii nilionayo mkononi mwangu, nayo yatageuzwa kuwa damu.
Hallelujah.
Haleluya.
We see in this chapter
Tunaona katika sura hii
what was happening in the life of the children of Israel in Egypt.
yale yalikuwa yakitokea katika maisha ya wana wa Israeli kule Misri.
As an historical background,
Na kuangalia historia,
we remember that the children of Israel were hosted in Egypt because of Joseph.
tunafahamu kwamba walikuja kuhamia Misri kwa sababu ya Yusufu.
Joseph is a prototype of a Messiah in Egypt.
Na Yusufu ni mfano wa Masihi kule Misri.
Joseph is a prototype of a savior in Egypt.
Na Yusufu alikuwa ni mfano wa Mwokozi kule Misri.
Because of Joseph,
Kwa sababu ya Yusufu,
the generations in Egypt were safe.
vizazi kule Misri viliokolewa.
Joseph was the prime minister in Egypt.
Na Yusufu akawa waziri mkuu kule Misri.
He was not the prime minister by accident.
Na hakuwa hivyo kwa bahati mbaya.
He was the prime minister because of the anointing of God in his life.
Na alikuwa ni waziri mkuu kwa ajili ya upako wa Mungu juu ya maisha yake.
God is the one established Moses in Egypt, Joseph in Egypt.
Na Mungu ndio aliyemuweka Yusufu kule Misri.
Number one,
Jambo la kwanza, Yusufu
Joseph was a great leader.
alikuwa kiongozi mkuu.
Number two, Joseph was a prophet because he was the one who decoded the dream of Pharaoh.
Na jambo la pili, Yusufu alikuwa nabii, kwa sababu ndiye aliyetafsiri ndoto ya Farao.
He knew and interpreted the meaning of that dream
Alijua na kutafsiri maana ya ile ndoto
in the practical application on ground.
katika hali ya kiutendaji.
Hallelujah. Are we together, people of God?
Haleluya. Tuko pamoja wana wa Mungu.
Are we together?
Tuko pamoja.
Joseph established a project.
Yusufu alianzisha mradi,
Established a project
aliweka mradi ulioitwa
called Food Security Project.
mradi wa usalama wa chakula.
Thank you very much. Food Security Project.
Mradi wa usalama wa chakula.
That project had a lot of impact in the life of Egyptians.
Na huo mradi ulikuwa una nguvu kubwa katika maisha ya Wamisri.
Hallelujah.
Haleluya.
Number one, the nation of Egypt were not scattered like other nations.
Na jambo la kwanza, taifa la Misri hawakutawanyika kama mataifa mengine.
Number two, the dignity of the nation were preserved.
Jambo la pili, heshima ya taifa lile ilitunzwa.
Number three, the sovereignty of that nation was maintained.
Na jambo la tatu, ukuu au uweza wa kifalme wa ile taifa ulitunzwa.
That's why we call the project of Moses
Ndio maana tunaita huu mradi
the Food Security Project,
mradi wa usalama wa chakula,
or even the Food Sovereignty Campaign In Egypt.
au kampeni ya ukuu wa chakula.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Give God a big hand clap.
Hebu mpigie Bwana makofi makuu.
Now you see God in your administration.
Sasa unamwona Mungu katika utawala.
Now you see God in your profession.
Unamwona Mungu katika taaluma yako.
Now we see God in leadership.
Sasa tunamuona Mungu katika uongozi.
The anointing of God is applicable in our lives context.
Na upako wa Mungu unatenda kazi katika maisha yetu ya kila siku.
Anointing is not exclusively for prayers.
Na upako sio kwa ajili ya maombi tu,
Anointing is for our life application.
ni kwa ajili pia ya matumizi ya kawaida ya maisha yetu, ni kwa ajili ya taaluma zetu, kwa elimu zetu, kwa ajili ya biashara zetu.
Anointing is for our profession, for our education, for our businesses. Anointing
Upako
covers all the areas of our life.
unagusa maeneo yote ya maisha yetu.
Hallelujah. The Bible says, now came a new Pharaoh
Haleluya. Biblia inasema akaja Farao mpya
who refused to honor the legacy of Joseph
ambaye alikataa kuheshimu ule urithi wa Yusufu
and changed the status of the children of Israel in Egypt.
na akabadilisha ile hali ya wana wa Israeli kule Misri
He started treating them as slaves
na akawafanya kuwa watumwa
and hopeless people,
na watu wasiokuwa na tumaini, na akaanza kuwatesa, akawatesa.
mistreating them, mistreating them. Then God spoke to Moses.
Ndipo Mungu akasema na Musa, nimesikia kilio cha watu wangu, nataka kuwaokoa, nataka kuwaokoa.
I've heard the cry of my people. I want to save them. I want to save them. And then he sent Moses.
Akamtuma Musa.
Moses went to Pharaoh.
Musa akaenda kwa Farao na Farao akakataa.
Pharaoh refused to allow them to leave.
Akakataa kuwaruhusu kuondoka.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. The children of Israel were in pain,
Haleluya. Na wana wa Israeli walikuwa katika maumivu, walikuwa wanateseka.
were suffering. Hallelujah.
Haleluya.
Were misused, were abused.
Walitumiwa vibaya.
Naturally, these people are shepherds,
Kwa kawaida watu wale walikuwa ni wachungaji wa wanyama,
but they forced them to produce bricks.
lakini wakawalazimisha kuzalisha matofali, kutengeneza matofali.
Hallelujah.
Haleluya.
Say abuse.
Sema matumizi mabaya, matumizi mabaya, matumizi mabaya.
Say again, abuse. Say abuse. There are people in their workplace.
Kuna watu katika maeneo ya kazi
They are abusing them.
wanatumiwa vibaya.
He's good in this area, they fix him in this area.
Mtu ana uwezo wa kufanya kazi hii, anaweka kwenye kazi nyingine ambayo hana uwezo nayo.
It's like you're asking a god to swim.
Ni kama unamuomba mbuzi aogelee, na hiyo si sawa katika maisha.
This is irrelevant in life. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. This is irrelevant in life.
Haleluya. Hiyo si sawa katika maisha.
I don't want to go in details on the life of children of Israel
Sitaki kwenda zaidi katika maisha ya wana wa Israeli
because I'm a teacher of biblical sociology.
kwa sababu mimi ni mwalimu wa sosiolojia ya Kikristo.
Hallelujah.
Haleluya.
So, hallelujah. They were suffering.
Waliteseka
They maintained the quota and the target of the bricks.
na wakaongeza lile lengo la matofali ya kutengenezwa kwa siku, wala hawakuwapa vitu vya kutengenezea.
They did not give them the materials. There are people are going through that situation nowadays.
Kuna watu wanapitia hali kama hizo katika maisha.
They want you to produce this, but they don't give you resources.
Wanataka uzalishe kitu ambacho hawakupi rasilimali ya kutengenezea.
When I read the story of the children of Israel in Egypt,
Nikisoma habari za wana wa Israeli kule Misri, ninailinganisha
I compare it by an ungrateful man,
na mtu asiye na shukurani.
ungrateful person who forgot everything that was being done for him.
Mtu asiye na shukurani ambaye anasahau kabisa mambo ambayo yeye ametendewa.
They forget. Yes, Pharaoh forgot that there was someone who applied his knowledge and his ministry to serve this nation.
Farao huyo alisahau kwamba kuna mtu aliyetumia maarifa na upako aliokuwa nao kulikomboa lile taifa au kuliokoa lile taifa, na akaanza kuwatesa wana wa Israeli.
And he started to mistreat the children of Israel. Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Glory be to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu.
We see now God started the trajectory of salvation for the children of Israel.
Na sasa tunaona Mungu anaanza mchakato wa wokovu wa wana wa Israeli. Mungu alifanya nini?
The first weapon
Silaha ya kwanza
that God applied to confront Pharaoh
ambayo Mungu aliitumia kuweza kukabiliana na Farao ilikuwa ni damu.
was the blood. Say blood.
Sema damu.
He ordered Moses.
Alimwagiza
He ordered Moses
Musa
to put the rod into the water of Nile,
kunyoosha fimbo yake katika mto Naili
and the water turned into blood.
na mto ukabadilika kuwa damu.
What lesson behind this situation?
Kuna somo gani nyuma ya jambo hili?
What is the lesson behind this situation?
Kuna somo gani nyuma ya jambo hili?
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Let me tell you the context of the Nile River.
Ngoja nikueleze habari za mto Naili.
The Nile River was a lifeline of Egypt.
Ule mto wa Naili ulitegemewa kwa ajili ya uhai wa Misri.
Thank you very much. Can you appreciate? Can you clap for Pastor Naomi? Thank you very much. It provided water, fish, and irrigation and transportation.
Ulileta maji, samaki, umwagiliaji na pia usafirishaji.
Hallelujah.
Amen.
That was a source of resource.
Ilikuwa ni chanzo.
Provided fish, water,
Ukileta chakula, samaki, maji,
hallelujah, transportation, and irrigation.
usafiri na pia umwagiliaji.
Means agriculture was depending on the water in the river Nile.
Kilimo chao kilitegemea maji ya mto Nile.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
The Nile River was like their God.
Na mto Nile ulikuwa kama mungu wao.
Was like their God.
Alikuwa kama mungu wao.
The Egyptians worshipped the Nile.
Na wale wa Misri kwa hakika waliabudu mto Nile.
They had their gods
Walikuwa na miungu mbalimbali
connected to the river Nile.
ambayo ilikuwa imeungamanishwa na mto Nile.
One of their gods was called Hapi. Another one Osiris, and so forth.
Walikuwa na miungu yenye majina hayo.
It was like their national economy hub.
Ilikuwa kama ndio chanzo au kitovu cha uchumi wa nchi yao.
But God decided to strike it first.
Kwa hiyo Mungu aliamua kupiga mto Nile kwanza.
Hallelujah.
Hallelujah.
But the blood that was turned, the water that was turned into blood
Lakini damu, yale maji yaliyobadilishwa kuwa damu,
was not the blood of Jesus.
haikuwa damu ya Yesu.
That was not the blood of Jesus.
Hiyo haikuwa damu ya Yesu.
Do you know where that blood came from?
Unajua hiyo damu ilitoka wapi?
If we go to the book of Genesis 4,
Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4,
we see the story of two brothers.
tunaona simulizi ya ndugu wawili.
One brother who killed his own brother.
Ndugu mmoja akamuua ndugu yake.
Cain
Kaini akamuua Habili.
killed Abel. And God said to Cain,
Na Mungu akamwambia Kaini,
I can hear the voice of your brother's blood
na damu ya ndugu yako inanililia,
crying from me, from the ground.
inanililia kutoka katika ardhi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, in the river Nile,
Na katika mto Nile
there were another blood crying.
kuna damu nyingine inalia.
If you read Genesis 1, Exodus 1, you see the Pharaoh ordered all the baby boys
Ukisoma Kutoka sura ya kwanza, unamwona Farao aliamuru watoto wa kiume
to be thrown into the river Nile.
watupwe katika mto Nile.
So there in the river Nile, the blood of the baby boys
Na katika huo mto Nile, na ule damu ya wale watoto wa kiume ilikuwa inalia, ilikuwa inalia kwa ajili ya nini?
were crying. Were crying. For what? The blood was crying for revenge.
Na ile damu ilikuwa inalia kwa ajili ya kisasi.
And God punished the God in the river Nile.
Na Mungu akaiadhibu miungu katika mto Nile.
Hallelujah.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
The first weapon that the Lord applied
Hii ilikuwa ni silaha ya kwanza ambayo Mungu aliitumia
to show that he is the one who owns life.
kuonyesha kwamba yeye ndiye mmiliki wa uhai.
He's the one who owns life.
Yeye ndiyo mmiliki wa uhai.
He's the sovereign God.
Ni Mungu mwenyezi.
Hallelujah.
Amen.
This indicates that the blood is also a weapon.
Hii inaonyesha kwamba damu pia ni silaha katika maisha.
In my life, There are things that I've understood
Kuna mambo ambayo nimeyaelewa kwa kusoma Biblia.
by reading the Bible that God has given us as gifts and weapons.
Mungu ametupa kama zawadi au karama, lakini pia silaha.
There's things like the best gift that God has given you.
Ukizungumzia zawadi kuu ambayo Mungu amekupa,
Among the best gifts
katikati ya zawadi zilizo bora
is His image and His likeness in you.
ni sura na mfano wake ndani yako.
Turn to your neighbor.
Mwambie jirani yako
Tell your neighbor, you have the image and the likeness of God.
kwamba wewe una sura na mfano wa Mungu.
You resemble God.
Unafanana na Mungu.
You resemble to God.
Unafanana na Mungu.
God is your resemblance.
Mungu anafanana na wewe.
Hallelujah.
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 Another gift that God gave to us
Na zawadi nyingine ambayo Mungu ametupa
is breath of life.
ni pumzi ya uzima.
Is breath of life.
Pumzi ya uzima.
That's why it's very dangerous
Na ndio maana ni hatari sana
for you mothers and fathers
kwa kina baba na kina mama
who speak irresponsible words to your children.
wanaosema maneno yasiyo sahihi kwa watoto.
Look at him.
Mwangalie.
Ona kichwa sijui kimefanya nini. That is a very bad thing.
Hayo ni mambo mabaya sana.
Look at her.
Mwangalie.
Look at her. Look at her eyes. Look at my friends. You are confronting God, the creator of that person.
Hapo unakabiliana na Mungu aliyemuumba huyo mtu.
Stop insulting people. Hallelujah.
Hallelujah.
Tell someone near you, never insult people again.
Mwambie jirani yako usitukane watu tena.
Never insult the image and likeness of God.
Usitukane sura na mfano wa Mungu.
You'll be in trouble.
Utapata matatizo.
You will be in trouble.
Utapata matatizo.
Another gift is the breath of life in you.
Na zawadi nyingine ni pumzi ya uzima ndani yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Another thing in you, precious thing,
Kitu kingine ndani yako cha thamani
salvation.
kinaitwa wokovu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Another gift that the Lord has given to us
Na zawadi nyingine ambayo Mungu ametupa
is called the Holy Spirit.
inaitwa Roho Mtakatifu.
Then, don't forget these gifts.
Usisahau hizi zawadi.
Another thing that the Lord has given to us
Na kitu kingine ambacho Mungu ametupa kama zawadi ni damu ya Yesu,
is the blood of Jesus, which refers to the life of Jesus.
ambayo maana yake ni uhai wa Yesu.
My friends, give God a good hand clap.
Mpe Mungu makofi ya maana.
You can do better.
Waweza kufanya vizuri.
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 The blood of Jesus holds a central Christian faith.
Damu ya Yesu inaishikilia imani ya Kikristo.
It symbolizes redemption,
Inamaanisha ukombozi,
cleansing,
utakaso
and victory.
na ushindi.
Hallelujah.
Hallelujah.
The blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
You know, brothers and sisters,
Ndugu dada zangu na kaka zangu,
my wife is a doctor.
mke wangu ni daktari.
Is one of the best doctors in Tanzania and the world.
Ni mojawapo wa madaktari wazuri Tanzania na dunia nzima.
And she's anointed.
Hallelujah. Na ana upako.
One day I was talking to her.
Siku moja nilikuwa naongea naye, tulikuwa tunajadiliana,
We were discussing, and she was explaining to me
na alikuwa akinielezea
different category of medications.
dawa za aina mbalimbali.
And she told me there are medications we call them, they call them medically, they call them broad,
Na akaniambia spectrum
we call them, they call them, but they call it broad spectrum.
hiyo hiyo.
Broad spectrum medications
Dawa za hizo ambazo ni broad spectrum
is a kind of medication that addresses a broad range of your situation in your body.
ni dawa ambazo zinatibu magonjwa mengi katika mwili wako.
It addresses many issues at once.
Inagusa maeneo mbalimbali kwa mara moja.
When you take it, if it's an antibiotic, it addresses flu issues.
Na ukiinywa kama ni antibiotic itagusa mafua
It addresses UTI issues.
au magonjwa ya njia ya mkojo
It addresses respiratory issues at once.
au njia ya upumuaji kwa mara moja.
I came to realize the blood of Jesus is broad spectrum.
Nikatambua damu ya Yesu ni kama hiyo broad spectrum dawa.
Broad. Is a broad spectrum.
Ni broad spectrum.
Is a broad spectrum.
Inagusa maeneo mengi.
The blood of Jesus is broad spectrum.
Damu ya Yesu inagusa maeneo yote.
When you mention it, it addresses things at once.
Unapoitaja inagusa mambo mengi kwa wakati mmoja.
Hallelujah.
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 The blood of Jesus.
Damu ya Yesu, jambo la kwanza,
Number one, the application of the blood of Jesus in our social context,
matumizi ya damu ya Yesu katika mambo yetu ya kijamii, katika maisha yetu ya kila siku.
in our life situation. Number one, the blood of Jesus is a signal of grace.
Jambo la kwanza, damu ya Yesu ni alama ya neema.
It's a signal of grace.
Ni alama ya neema.
It's a signal of covenant.
Ni alama ya agano.
When God sees the blood of Jesus, He remembers His covenant.
Mungu anapoiona damu ya Yesu, anakumbuka agano lake,
He remembers His promises.
anakumbuka ahadi zake.
The blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
The blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
The Bible says the law came by Moses.
Biblia inasema sheria ilikuja kwa Musa.
The law came by Moses.
Sheria ilikuja kupitia Musa.
But grace, grace came by Jesus.
Lakini neema imekuja kwa njia ya Yesu Kristo.
Grace came by Jesus.
Neema imekuja kwa njia ya Yesu Kristo.
Where Jesus is, His life is there.
Mahali alipo Yesu, uhai wake uko hapo.
Where Jesus is, His blood is there.
Alipo Yesu, damu yake iko hapo.
The function of His blood is there.
Utendaji wa damu yake upo hapo.
Hallelujah.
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 In the book of Exodus 12,
Katika kitabu cha Kutoka sura ya 12
13, you see the way the children of Israel were marking the blood on their doorposts.
tunaona wana wa Israeli wakiweka damu katika miimo ya milango yao.
God said, when I will see the blood,
Na Mungu akasema kwamba nitakapoiona damu,
when I will see the blood, I will pass over you.
nitakapoiona damu
When I will see the blood, I will pass over your house.
nitapita juu yenu. Nitakapoiona damu nitapita juu ya nyumba yenu.
When I will see the blood, I will pass over you.
Nitakapoiona damu nitapita juu yenu. Na hiyo ni ishara,
That is what we call the exemption power of the blood of Jesus.
hiyo ndio inaita uwezo wa damu ya Yesu kututenga na uharibifu.
The exemption power in the blood of Jesus Christ.
Uwezo wa damu ya Yesu kutuokoa au kututenga.
In our lives,
Katika maisha yetu
there are situations
kuna hali mbalimbali
where people say to you,
ambao watu wamekwambia
you cannot succeed.
huwezi kufanikiwa.
People do not succeed in that business.
Watu hawafanikiwi kwenye hiyo biashara.
People do not succeed in that business.
Watu hawafanikiwi katika hiyo biashara.
You just tell them,
Wajibu, waambie
I'm exempted.
mimi ni tofauti.
I'm exempted.
Mimi ni tofauti.
I'm not like them.
Mimi sio wao.
I'm not like them.
Mimi sio wao.
In Psalm 91,
Katika Zaburi ya 91 mstari wa 7
it says, 1,000 may fall at your side
anasema maelfu wataanguka upande pembeni yako
and 10,000 at your right hand,
na 10,000 mkono wako wa kuume,
but you shall not come, but death shall not come near you.
lakini haitakukaribia.
Hallelujah. We are exempted.
Haleluya. Sisi tumetofautishwa.
When God sees the blood,
Mungu anapoiona damu
He separates you from the damage.
anakutenga kutoka katika uharibifu, anakutenga kutoka katika matatizo, kwa sababu damu ya Yesu inafanya kazi kwa kuleta matokeo hayo.
He separates you from the troubles. Because the blood of Jesus works for that result. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. They will tell you, this business, you will never succeed.
Haleluya. Watakwambia biashara hii huwezi kufanikiwa, hutatoboa.
You will never come out. You say, I am exempted.
Uambie mimi ni tofauti.
In your clan, many children, they don't cross the barrier of Form 4.
Katika ukoo wako watoto wengi hawavuki kidato cha 4,
They don't cross Form 6.
hawavuki kidato cha 6, hawaendi vyuo vikuu.
They don't go to university. Tell them,
Waambie
I'm exempted.
mimi nimetofautishwa.
Hallelujah. And when you pray, when you pray, when you pray, you say, by the blood of Jesus, I am exempted.
Haleluya. Na unapoomba, Sema katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu nimetofautishwa.
By the blood of Jesus, my children are exempted.
Kwa damu ya Yesu watoto wangu wametofautishwa.
I'm special.
Mimi ni maalum.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yes, you have to pray. You have to ask. You have to plead the blood of Jesus on your situation.
Inabidi uite damu ya Yesu katika hali mbalimbali.
The blood of Jesus, we evoke it by faith.
Damu ya Yesu tunaifanya itende kazi kwa imani.
By faith, you know God.
Kwa imani.
We don't need to evoke the blood of Jesus
Hatuhitaji kuifanya itende kazi
carnally.
kwa kimwili.
Carnally, no. We evoke it by faith
Tunaifanya itende kazi kwa imani ili iweze kutenda kazi katika maisha yetu.
so that it can work in our lives. Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
Number one, the blood of Jesus.
Jambo la kwanza, damu ya Yesu
In our life application,
katika kuitumia kwenye maisha ya kila siku, elewa
understand that is a sign, is a signal of grace.
kwamba ni ishara ya neema.
When God sees it, he understands that you deserve grace.
Mungu anapoiona anatambua kwamba unastahili neema, kwamba wewe ni mwanae wa neema.
You are his child of grace. Hallelujah.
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 Number two,
Na jambo la pili
it is your exemption mark.
ni alama yako inayokutenganisha au kukutofautisha.
You know, there are people who are living in fear.
Kuna watu wanaishi katika hofu.
You just say, hey, unajua pale ofisini kwetu jamani, hey, pale ofisini kwetu kabisa, yani watu wanaumwaumwa sana, wanaumwa, and the Christian speaking like that in fear.
People fear that we get really, really sick at our office. Kwa hiyo Wakristo nao wanaingia katika hiyo hali, mkumbo wa kuwa na hofu.
No. You just say, I'm exempted.
Tambua tu kwamba wewe hapana, wewe ni tofauti.
I'm not a common person. My household is not a common house.
Familia yangu au nyumba yangu sio ya kawaida.
Because the house of the children of Israel was not a common house in Egypt.
Kwa sababu nyumba ya wana wa Israeli haikuwa nyumba ya kawaida kule Misri.
Hallelujah.
Hallelujah.
It was not a common house.
Haikuwa nyumba ya kawaida.
It was an exempted.
Ilikuwa imetofautishwa.
The blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
The blood of Jesus
Damu ya Yesu
covers a lot of things.
inafunika mambo mengi.
Covers a lot of things.
Inafunika mambo mengi.
The blood of Jesus,
Damu ya Yesu
it also breaks the yoke.
inavunja nira.
It breaks the yoke.
Inavunja nira.
You know, when Jesus Christ was at the cross,
Yesu alipokuwa msalabani,
when Jesus Christ was at the cross,
Yesu alipokuwa msalabani,
I sometimes read the French version Bible,
mara nyingine nasoma Biblia ya Kifaransa
little, just to get some insight.
ili kupata tu mtazamo tofauti,
It says that Jésus était condamné sur la croix. It said that Jesus was condemned on the cross.
kwamba Yesu alihukumiwa msalabani.
Means, and the yoke, that's the same thing that the yoke does to two animals.
Na hicho ndio ambacho yule nira inafanya kwa wanyama wale wawili.
It's condemned two animals to work together.
Inawahukumu au kuwalazimisha kufanya kazi pamoja.
Hallelujah.
Hallelujah.
Then Jesus was there on the cross,
Kwa hiyo Yesu alikuwa pale msalabani akiteseka
suffering, and his blood was shedded there.
na damu yake ikamwagika pale.
Hallelujah.
Hallelujah.
To pay
Kulipia, ili kulipa,
our condemnation,
kulipia ile hukumu yetu.
our judgment.
Hukumu yetu.
It was an exchange.
Ilikuwa ni kama mbadilishano.
Jesus Christ became the Son of Man
Yesu Kristo akawa mwana wa Adam
so that we can become the children of God.
ili sisi tuweze kuwa wana wa Mungu.
It was an exchange.
Ilikuwa ni mbadilishano.
Jesus Christ became sin so that we can become saint and holy.
Yesu Kristo akawa dhambi ili tuweze kuwa watakatifu.
It was an exchange.
Ilikuwa ni mbadilishano.
Jesus Christ was in pain.
Yesu Kristo alikuwa katika maumivu.
Jesus Christ Was sick. He took our sickness
Yesu Kristo alichukua magonjwa yetu
so that we can be healed.
ili sisi tuweze kuponywa.
These are the transactions that were done on the cross.
Na huu ndio muamala uliotokea pale msalabani.
Hallelujah.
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 These are the things that have been done.
Haya ndio mambo ambayo yalitokea msalabani.
Jesus Christ was doing the transaction of life on the cross.
Yesu Kristo alikuwa akifanya muamala wa maisha pale msalabani.
Let's see this in the context of our lives.
Hebu tuangalie haya mambo katika mtazamo wa maisha yetu.
There are people who are suffering.
Kuna watu wanaoteseka.
You are in a situation.
Upo katika hali
You are like you are nailed on the cross.
ambayo umepigiliwa msalabani.
I remember many years ago,
Nakumbuka miaka mingi iliyopita
Pastor Catherine Yohana came with a testimony.
Pastor Catherine Yohana alikuja na ushuhuda.
I don't know if she remember. I remember.
Sijui kama anakumbuka, lakini mimi nakumbuka.
She was saying,
Akasema,
I was in a situation when I wake up,
nilikuwa katika hali ambayo nikiamka
I feel like there is a wall that is fixed in front of me.
naona kama kuna ukuta umewekwa mbele yangu.
I can't move in the direction, in the speed that I want in my businesses and in my activities.
Nashinda kwenda katika spidi na uelekeo unaotaka katika shughuli zangu na biashara yangu.
That's where we apply the blood of Jesus.
Na hapo ndipo tunapoitia damu ya Yesu.
That's where we apply the blood of Jesus Christ.
Na hapo ndipo tunapoitia damu ya Yesu Kristo.
When you pray, don't forget to apply the blood of Jesus Christ upon your situation.
Unapoomba usisahau kuitia damu ya Yesu katika hali unayopitia.
I cannot be nailed on the cross.
Siwezi kupigiliwa msalabani.
I cannot be caged in this place.
Siwezi kufungiwa katika hiyo hali.
By the blood of Jesus, I declare my freedom.
Kwa damu ya Yesu natangaza uhuru wangu.
By the blood of Jesus, I declare my progress.
Kwa damu ya Yesu natangaza maendeleo yangu.
By the blood of Jesus, I declare my destination.
Kwa damu ya Yesu natangaza hatima yangu.
By the blood of Jesus, I declare my victory.
Kwa damu ya Yesu natangaza ushindi wangu.
By the blood of Jesus, I cannot be caged.
Kwa damu ya Yesu siwezi kufungiwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Learn to pray by applying the blood of Jesus.
Jifunze kuomba.
If Jesus was condemned there,
Kama Yesu angehukumiwa pale msalabani,
in other language, Jesus was blocked on the cross.
kwa maana nyingine Yesu alikuwa amezuiliwa pale msalabani.
You cannot be blocked wherever you are.
Wewe huwezi kuzuiliwa katika lolote.
You cannot be blocked in your workplace.
Wewe huwezi kuzuiliwa katika kazi zako.
You cannot be blocked in your businesses.
Huwezi kuzuiliwa kwenye biashara yako.
You cannot be blocked.
Huwezi kuzuiliwa.
Hallelujah.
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 You cannot be blocked in Jesus' name.
Hauwezi kuzuiliwa katika jina la Yesu.
Your children will never be blocked.
Watoto wako hawawezi kuzuiliwa.
Your finances will never be blocked.
Fedha zako haziwezi kuzuiliwa.
Your marriage will never be blocked.
Ndoa yako haiwezi kuzuiliwa.
Freedom is your portion in Jesus' name.
Na uhuru ni fungu lako katika jina la Yesu.
That's the way we apply the blood of Jesus, brothers and sisters.
Na ndio maana tunaitia damu ya Yesu.
That's the way we apply the blood of Jesus.
Hapo ndipo tunapoitia damu ya Yesu.
When there is a problem in your household,
Panapokuwa pana shida katika nyumba yako,
you know, there are kind of houses, kind of families, when you go, you feel life.
kuna aina ya nyumba, kuna aina ya familia, unapokwenda unasikia uzima.
If you wanted to stay there for 2 days, you give them a reason.
Ukitaka kukaa siku mbili
You know what?
unawapa sababu.
I think I could stay some more. I can stay here for some more 2 or 5 days.
Unasema kwamba naweza nikakaa hapa siku mbili tatu zaidi.
They will tell you, no problem, relax, man of God, enjoy.
Watakwambia hamna shida, mtu wa Mungu, endelea.
Hallelujah.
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 You feel life in that place.
Unasikia uhai, uzima mahali pale.
It may not be at the same way or standard of your home, but you feel life in that place.
Unajisikia kwa kuna uzima katika hiyo nyumba.
There's no chaos, there's no dispute, there's no confrontation.
Hakuna vurugu, hamna magomvi, hamna mapambano.
But there are families, my friend, when you go there, if you are supposed to stay for 1 week, you tell them, Nina dharura kazini.
Lakini kuna familia zingine, ndugu zangu, ukifika pale kama unatakiwa ukae wiki moja, tell them I have an emergency at work, inabidi nirudi.
I have to go back. Hallelujah. You know, there are families, people fight for a remote control.
Hallelujah. Unajua kuna familia watu wanagombania remote control.
People are fighting for a remote control.
Watu wanagombania remote control.
Remote control is a battle.
Inakuwa ni vita.
Leta remote hapa. Hai, no, no, no. Mimi nataka kuangalia channel hii. Sio wewe. Leta remote. Achia remote. People start fighting.
Watu wanapigana.
Children at university levels.
Wa kiwango cha chuo kikuu.
That should be the end in Jesus' name.
Na hiyo iwe ni mwisho katika jina la Yesu.
If your family is that kind of type of family, no, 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 no.
Kama hiyo ndio aina ya familia unayotoka, hapana.
People, they dispute.
Watu wanabishana.
They fight for food.
Wanagombania chakula.
They fight for water.
Wanagombania maji.
They don't have directions.
Hawana mwelekeo.
You know, kuna familia nilienda, mgeni akifika kivua viatu hapo, akaweka mlangoni.
I visited a certain family.
Binti anakuja, anapachika miguu yake kwenye viatu vya mgeni, chwa, chwa, anaondoka.
When you leave your shoes, the child come and puts on the shoes of a visitor.
Mgeni akitaka kuondoka, mgeni anakuja, viatu vyangu viko wapi? And then you find the little boy say, hey, dada fulani kaondoka navyo.
And the visitor is looking for shoes.
They don't have direction.
Hawana mwelekeo.
Hawaheshimu baba, hawaheshimu mama, hawaheshimu.
They don't respect a father or a mother.
There's no respect. There's no sense of respect.
Hawana heshima. There's no, hamna heshima.
Hallelujah. You feel the atmosphere of problems, of death.
Hallelujah. Unasikia uwepo wa shida.
Unakuta mtoto anamwambia mama yake, anambia, we mama, we mama, si nimesema hivi. We baba. And I say, what problem with you guys?
Mna matatizo gani?
People can fight.
Watu wana uwezo wa kupigana.
Children can fight.
Watoto wanapigana.
A certain mother left two boys in the house.
Kuna mama mmoja aliacha watoto wa kiume wawili, wakaanza kupigana.
They start fighting. One said, tunakula, tunasonga ugali. Another said, tunasonga wali, tunapika wali.
So they were arguing which food to cook.
And then they start fighting.
Wakaanza kupigana.
From two boys. They fought in that house.
Wako kidato cha pili. Walipigana kwenye ile nyumba.
And one was bleeding because of the fight.
Na mmoja alikuwa anatoka damu kwa sababu ya mapambano.
So, that is Egyptian life.
Hayo ni maisha ya nyumba za Wamisri.
Egyptian homes. That is an Egyptian home.
Ni nyumba ya Wamisri.
Apply the blood of Jesus in your prayer.
Itia damu ya Yesu katika maombi yako.
Say that by the blood of Jesus, my house is exempted.
Sema kwa damu ya Yesu nyumba yangu imetofautishwa.
My house is at Goshen.
Nyumba yangu ni kama Gosheni.
My house is exempted.
Nyumba yangu imetofautishwa.
There's no blood shedding in this house.
Hakuna kumwaga damu katika nyumba hii.
There's no death in this house.
Hakuna mauti katika nyumba hii.
There's no fight in this house.
Hamna kupigana katika nyumba hii.
I declare life in my home.
Natangaza uzima katika hii nyumba kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus. By the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
Evil will delay to arrive.
Uovu utakawia.
Evil will not see my house.
Na shetani hataiona nyumba yangu.
Evil will never see my house.
Na uovu hautaiona nyumba yangu kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus. Hallelujah.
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 When you pray, embed the blood of Jesus in your prayers.
Unapoomba, unganisha damu ya Yesu katika maombi yako.
People are saying, don't apply the blood of Jesus.
Watu wanasema usiitie damu ya Yesu.
Ni ufisadi, unaharibu damu ya Yesu.
You're destroying the blood of Jesus.
Mama alitufundisha juzi, anasema kwamba the blood of Jesus is everywhere in the Bible.
Mama taught us that the blood of Jesus iko kila mahali katika Biblia. Iko kila mahali.
Everywhere in the Bible. The blood of Jesus is Jesus himself.
Kwa sababu damu ya Yesu ni Yesu mwenyewe.
You know when I'm standing here? When I'm standing here, where is my blood?
Naposimama hapa, damu yangu iko wapi?
Where is my blood?
Damu yangu iko wapi?
In me.
Iko ndani yangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wherever Jesus is,
Popote Yesu alipo,
the functionality of his blood is there.
utendaji kazi wa damu yake upo hapo pia. Hallelujah.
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 Now, here comes the situation where you should not use the blood of Jesus.
Na kuna maeneo mengine ambayo hutakiwi kutumia damu ya Yesu.
When Jesus was at the cross, shedding his blood,
Yesu alipokuwa msalabani akimwaga damu yake,
shedding his blood,
akimwaga damu yake,
he did not say, God,
hakusema Mungu
send angels
tuma malaika
to destroy these people down there
kuwaharibu hao watu hapo chini, kwa sababu wameniumiza sana.
because they have hurted me a lot. Because they have hurted me a lot.
Wameniumiza sana.
Because they have hurted me a lot.
Wameniumiza sana.
Send your legion of angels here now to crush them.
Tuma jeshi la malaika kuja kuwaponda ponda.
No.
Hapana.
No.
Hapana.
Although Jesus was shedding his blood,
Japokuwa Yesu alikuwa anamwaga damu, alisema
he said, Father, forgive them, for they don't know what they're doing.
Baba uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo.
The blood of Jesus is a product of forgiveness.
Damu ya Yesu ni Ni chanzo, ni mfano wa msamaha.
Thank you. It's a product of forgiveness.
Ni mfano wa msamaha.
You know that people pray witchcraft prayers
Kuna watu wanaomba maombi ya kichawi kwa damu ya Yesu.
by the blood of Jesus. Ameniibia. Afe sasa. Kwa damu ya Yesu.
Let him die now.
Namuua. That is bad. Don't do that.
Hiyo ni mbaya na usifanye hivyo.
It won't work for you, my friend.
Wala haitatenda kazi.
The blood of Jesus is a product of life.
Damu ya Yesu ni uzao wa uhai au uzima.
The blood, thank you. The blood of Jesus is a product of life.
Damu ya Yesu ni uzao la uzima.
Thank you. So your prayer must carry the message of life.
Kwa hiyo maombi yako lazima yabebe uzima.
God, I pray for my father.
Mungu, ninaomba kwa ajili ya baba yangu, mbariki kwa damu ya Yesu.
Bless him by the blood of Jesus. Break every ancestral yoke
Vunja nira zote za mababu kwa damu ya Yesu.
by the blood of Jesus. Break every ancestral yoke
Vunja nira zote za mababu katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. You pray like that.
Uombe namna hiyo.
Someone offended you.
Kuna mtu amekukera,
Don't frame your prayer
usiyaweke maombi yako
willing to hurt them
ili kuweza kuwaumiza
by using the blood of Jesus.
kwa kutumia damu ya Yesu.
No, it won't work because it's a product of life.
Hapana, haitafanya kazi, kwa sababu inaleta uzima,
The blood of Jesus is the product of forgiveness.
inaleta msamaha,
The blood of Jesus is the product of grace.
inaleta neema,
The blood of Jesus is the product of redemption.
inaleta ukombozi,
The blood of Jesus is the product of victory and power.
inaleta ushindi na nguvu.
In Revelation 12,
Katika Ufunuo 12,
in the book of Revelation, thank you. In Revelation 12, the Bible says, we overcame the enemy by the blood of the Lamb.
Ufunuo 12, Biblia inasema, na wakamshinda adui kwa damu ya mwana kondoo.
Here now we pray for the system. Say system.
Hapa tunaombea mifumo.
Hallelujah.
Haleluya.
Remember, in this world, we have the system of life, the system of the living God,
Kumbuka katika dunia hii tuna mfumo wa Mungu aliye hai
and the system of darkness with Satan.
na mfumo wa giza na shetani.
What do we do,
Tunachokifanya
we children of God, is to advance the vision of God on earth.
sisi wana wa Mungu ni kupeleka mbele maono ya Mungu hapa duniani.
To advance the vision of God on earth.
Kupeleka mbele maono ya Mungu hapa duniani.
What is the vision of God?
Na maono ya Mungu ni yapi?
The vision of God, that's what you usually do.
Maono ya Mungu ndio tunachokifanya hapa.
Ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Whoever believes should not perish, but should have everlasting life.
That is the vision of God.
Hayo ndio maono ya Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. So we have to advance it.
Hallelujah.
Now, how to overcome?
Hasa tunashindaje?
When you feel barriers for people in your family not to know God,
Unapoona pana vizuizi, watu ndani ya katika familia yako ambao wanakuwa hawamjui Mungu, wanashindwa kumjua Kristo, inabidi uombe kwa damu ya Yesu.
not to know Christ, we have to pray by the blood of Jesus. Every knowledge, every stronghold that is preventing people to know Christ, to know God, that is stopping the vision of God, I declare it to be broken by the blood of Jesus.
Kila maarifa, kila ngome ambayo inawazuia watu wasimjue Kristo, kumjua, wasimjue Mungu, ambayo inayazuia maono ya Mungu, natangaza kwamba itavunjika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus. I declare victory over the principalities.
Natangaza ushindi juu ya mamlaka.
Hallelujah.
Haleluya.
That's the way we apply the application of the blood of Jesus in our situation.
Hivyo ndivyo tunavyoitumia damu ya Yesu katika hali zetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. That is Revelation 12.
Haleluya. Huo ni katika Ufunuo sura ya 12.
The book of Revelation 12
Kitabu cha Ufunuo sura ya 12
portrayed
kinaonyesha
Satan, the enemy, the serpent who is standing ready to bite
shetani, adui, joka ambaye amesimama tayari kugonga au kung'ata huyo mwanamke
the woman who was about to deliver a baby.
ambaye alikuwa anajiandaa kujifungua mtoto.
Means in the world, there is a snake,
No. Ina maana kuna nyoka duniani
okay, preparing to bite
anajiandaa kugonga au kung'ata mwana ambaye anakaribia kuzaliwa na yule mwanamke.
the child about to be born, or the woman. That is the image of the church.
Na hiyo ndio taswira ya kanisa.
That woman who was there about to deliver was the upcoming of the church on earth.
Huyo mwanamke ambaye tayari kuzaa Ilikuwa ni ujio wa kanisa duniani.
And the principality were there waiting to bite, to destroy.
Na ile mamlaka ya giza ilikuwa inasubiri kuweza kushambulia, kuharibu.
Hallelujah.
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 But God is a God of power.
Lakini Mungu ndiye Mungu mwenye nguvu.
He gave us the strength, the power to conquer by the blood of Jesus.
Akatupa nguvu, nguvu ya kushinda kwa damu ya Yesu.
When we pronounce, when we declare the blood of Jesus upon any dangerous situation, automatically we obtain our victory.
Tunapotamka, tunapotangaza damu ya Yesu juu ya kila hali ya hatarishi, moja kwa moja tunapata ushindi wetu.
We obtain our victory because the blood of Jesus is our power.
Tunapata ushindi wetu kwa sababu damu ya Yesu ndiyo nguvu yetu.
The blood of Jesus is our not only present power, it is an eternal power.
Damu ya Yesu sio tu nguvu ya wakati huu, lakini ni nguvu ya milele.
The servant of God, John, taught us last time.
Mtumishi wa Mungu John alitufundisha muda uliopita
In the creatures, when they sacrifice creatures, there is a lifespan within.
kwamba katika viumbe walipokuwa wakitoa dhabihu ya viumbe,
The power of that blood has got a lifespan.
nguvu ya ile damu yao imebeba muda wao wa kuishi, muda wao wa kuishi.
Lifespan time. But the blood of Jesus is eternal.
Lakini damu ya Yesu ni ya milele.
That's why, when people go to these witches,
Ndio maana watu wanapokwenda kwa wachawi
they tell you this season give us one cow.
wakaambia mtupe ng'ombe mmoja,
And then after some time they tell them, now you are going to renew again with another cow.
kwamba sasa inabidi urudie tena ile dhabihu.
After some time they tell them, go again, we need now to renew again.
Baada ya muda unarudia tena.
Because they assume that that power in that blood is done.
Kwa hiyo unaona kwamba nguvu ya ile damu imeisha, ile damu imeishiwa nguvu.
In a simplest language, in a blood, every blood has got a battery in it.
Kwa lugha rahisi, katika damu, kwa damu ina betri ndani yake.
There is a battery in it.
Kuna betri ndani yake.
So you have to charge it.
Kwa hiyo inabidi uichaji,
There's a time where the battery is flat.
na kuna wakati ambapo betri inakwisha.
Hallelujah. But the blood of Jesus, the blood of Jesus is a supercharger battery.
Hallelujah. Lakini damu ya Yesu, damu ya Yesu ni damu ambayo ni ya milele, ni ya milele, ni ya milele, ni ya milele.
It is an eternal, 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 eternal power in it.
Nina nguvu ya milele. Hallelujah.
Hallelujah. Give God a big clap.
Hallelujah. Mpe Mungu makofi yenye nguvu.
Give God a big clap.
Mpe Mungu makofi yenye nguvu.
Give God a big clap.
Mpe Mungu makofi yenye nguvu.
We are going to pray.
Tunaenda kuomba.
Shall we stand up for a while?
Naomba tusimame.
Stand up on our feet.
Simama kwa miguu yako.
We are going to pray.
Tunaenda kuomba.
We are going to pray.
Tunaenda kuomba.
Children of God, one minute.
Wana wa Mungu.
Thank you. We are going to pray. The first prayer that we are going to pray,
Na maombi ya kwanza tutakayoomba,
we are going to apply the blood of Jesus
tunakwenda kuiita damu ya Yesu
in our household.
katika nyumba zetu.
We are going to apply the blood of Jesus specifically for our household.
Tunakwenda kuita damu ya Yesu maalumu katika nyumba zetu.
Are you ready for that?
Uko tayari kwa ajili ya hilo?
And I want you to pray.
Na nataka uombe.
If you love your house, if you love your household, if you love your children, if you love your parents, you want them to be safe, we are going to pray.
Kama unaipenda nyumba yako, kama unaipenda nyumba yako, kama unawapenda watoto wako, kama unapenda wazazi wako, unataka wawe salama, tunakwenda kuomba.
Tunakwenda kuomba. Thank you. Tunatumia lugha moja. Thank you very much. Lift up your two hands. Oh. Inua mikono yako juu. Sema, Baba, katika jina la Yesu, ninasimama mbele zako kama kuhani, kama mwana, kama mtumishi wako, Mungu wa uzima, Jehova Adonai El Shaddai, Bwana wa majeshi, uliyemtuma Bwana Yesu kuja ulimwenguni akamwaga damu yake ili mimi nipone, ili nyumba yangu ipone. Kwa jina la Yesu ninaitia damu ya Yesu, ninaitia damu ya Yesu kwenye nyumba yangu, kwenye familia yangu. Kwa jina la Yesu ninaitia damu ya Yesu kwenye nyumba yangu, kwenye familia yangu. Ninatangaza usalama wa nyumba yangu asubuhi, usalama wa nyumba yangu mchana, usalama wa nyumba yangu usiku.
Usalama wa nyumba yangu, kwenye malango yangu ya gate, kwenye malango yangu ya ndoto, ninatangaza damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hakuna viovu vitaingia kwenye nyumba yangu kwa njia ya kimwili, kwa njia ya kiroho, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya wanadamu. Kwa damu ya Yesu ninatangaza ulinzi. Nenda mbele za Bwana, omba kwa maneno ya kinywa chako mwenye. Press him. Rika ya seka mayase boya mayasaka. Reka ya sika mayasaka.